Ona guy. Che.
Caught on camera.
Funga funga usichungulie.
Mtazamaji, wafanyikazi wake William Samoei Ruto, kwa sababu kwetu kwangu mimi nahisia kwamba hao watu sio wafanyikazi wetu, hawatufanyii kazi kabisa. Wale wafanyikazi wa William Samoei Ruto are doing more, are chewing more than they can swallow. Nazungumza hivi kwa sababu kwenye video hii ningependa kuzungumza kuhusu vikundi vya watu wawili ambao wanafanya kazi kwa serikali ya Kenya. Serikali ya Kenya na serikali ya kaunti ya Nairobi. Ushaelewa mtazamaji? Lakini kabla ya hapo ningeomba kwamba iwapo tunakutana kwa mara ya kwanza, naomba uchukue sekunde yako moja ama zako mbili kwa bonyeza alama subscription ili wakati wote kuna ujumbe ambao nimeweka inakuwa rahisi sana kwako kupata. Vile vile ningependa kushukuru watu ambao tayari washaungana na familia hii, watu kama kina JB, watu kama kina Carol, watu kama kina Fox. Asanteni sana, mzidi kutazama video hizi na zinginezo, na Maulana azidi kuwabariki. Tukiingia kwenye mjadala mtazamaji, kuna video fulani ambayo nimetumiwa na mmojawapo wa watu ambao wa Kenya anaishi kule upande wa UK, anaitwa Carol Nyabuto. Carol Nyabuto ameniomba kwamba Boni, tafadhali, in fact aliniomba asubuhi ya kwamba nijaribu kufanya utafiti kidogo nizungumze kuhusu hili jambo. Na ndio maana nimeamua nilizungumzie baada ya kufanya uchunguzi wangu hapa na pale na kujua kile ambacho kinaendelea. Kwenye video hii ambayo nimetumiwa na Nyabuto, ningependa tutazame kwanza mtazamaji, jinsi ambavyo polisi wana mishandle mwanamke mwanafunzi.
Pigwa cheki cheki. Wa!
Simuoni.
Ona guy. Che.
Caught on camera.
Funga funga usichungulie. Kuisha. Na tumwambia wa nyumba ya kuku atashikwa.
Tikumanyoko.
Lakini wamepiga huyo msichana Frank, si ndio?
Bana, na ni mdemu.
Ona huyo guy.
Kai.
Okay, sasa si hao walikuwa wanalinga mafansi kada.
Akiona kweli.
Hiki nchi inakaa vizuri.
Ona, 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 ona atachapwa kiboko.
Kitiaga kila.
Na unajua ni wale wasichana walikuwa tu pale mbele.
Mimi hata sioni vizuri. Wakizungusha mahaga. Ndio.
Na usikii msafara iko.
Sasa kwenye video hiyo unaona mtazamaji, huyo ni polisi. Amevaa nguo za polisi na amebeba nini? Bunduki. Alafu yule mtu ambaye wanampiga, yule mtu ambaye wanamistreat ni nani? Ni mwananchi. Tena ni mwanafunzi. Yaani badala ya hao watu kulinda hao, badala ya watu kutulinda, au wanakuja kutuangamiza, kutuumiza na kutupiga. Jambo ambalo linasikitisha sana. Sasa hilo jambo lilifanyika kule upande wa Kitale, Kitale National Polytechnic jana asubuhi. Alafu unakuja unasikia police spokesperson ambaye anaitwa nani? Anaitwa Muchiri. Muchiri anasema kwamba video hiyo sio ya jana ama sio ya juzi, ni ya kitambo, na in fact uchunguzi ushafanywa na action hatua ilichukuliwa, walichukuliwa polisi. Hatua ilichukuliwa huyo polisi aje na jambo hilo lilifanyika jana. Why are these people taking our lives for granted? Why are these people not protecting us? At the end of the day unakuja unapata huyu mtu ambaye anafanya hivi, yani tayari mshatupatia gas. Ushaelewa? Tayari nyinyi mmetupia watu tear gas. Baada ya kuwatupia tear gas, bado mnawafuata, mnaenda mnawapiga. To make this thing worse, huyu mtu ambaye anapigwa ni mwanamke. Wajua hakuna uchungu mtazamaji, hakuna uchungu kama kuona mwanaume akimpiga mwanamke kama hajakosea. Okay, hata sio mambo na kukosea. Hakuna kitu kibaya sana kama mwanaume kumpiga mwanamke. Aswa sasa polisi, hakuna kitu kibaya kama polisi kupiga mwanamke mwananchi. Na hii yake anampiga ni kana kwamba yani huyu mwanamke huyu msichana amekosa kabisa. Na ni mwanafunzi tu. Mtu ambaye hajakosa chochote. Okay, mkiwa na beef na watu, mbona mlete kwa watu wengine? Sometimes I fail to understand. Wakati mwingine huwa na feel uchungu sana kuona jinsi ambavyo polisi wanakubali kutumika. Wewe mwenyewe unaishi kwa nyumba ya mabati. Wewe mwenyewe unalipwa nyumba 15,000. Hii 15,000 unapaswa kuikula, kununulia watoto wako chakula, kupeleka watoto wako shule, mke wako anapaswa kuvaa. 15,000 bado unapaswa kukatwa PE. And then wale watu ambao Unapaswa kuwalinda kwa sababu unalipwa hiyo 15,000 kulinda watu fulani. So wale watu ambao unalipwa 15,000 kuwalinda ndio bado wewe unakuja unawaangamiza, unahangaisha. Is it really making sense? Let us ask ourselves this question. Is this thing really making sense? Uone polisi anampiga mwananchi. Na ndo maana watu, ndo maana hata polisi inachukuaga watu wa D minus na D na because those guys can't reason. I'm sorry to say this, but this one shows you that policemen, some of these policemen don't reason. They don't reason at all. Like, tell me why unaenda unapiga mwanamke. Tell me why wewe mwenyewe unakubali kwenda kutumika vibaya, kuangamiza na kuhangaisha watu. Nimesema tayari ushatuma tear gas. Baada ya kutupa tear gas, bado nafuata mtu ambaye anakimbia, anatoroka kwa sababu ya usalama. Pengine anaenda kutafuta maji kwa sababu tear gas inawasha uso, inawasha macho. So ikiingia kwa macho inawasha. So pengine huyu msichana anakimbia angalau aende akatafute maji aoshe nayo uso, atoe ile uchungu. Bado wewe mwenyewe wamfuata kwa sababu wajua ya kwamba haizi akaona kule ambako anaenda. Baadhi ya mambo ambayo watu wanafanya ni vitu vingine very terrible, very painful. Alafu unasikia mtu anasema kwamba the video happened, akataka okay, hata kama ilifanyika long time ago, why did the police do that? Okay, let's assume that it didn't happen yesterday, it happened long time ago. Why did you do that? What was the reason as to why you did it? If it happened long time ago, why did you do it? Why did you allow police officer to do such kind of thing? Why are these police officers being allowed to mistreat Kenyans? Are they not Kenyans? Are these police officers not seeing what is happening in this country? Are they not aware that kazi huisha? Are they not aware that kuna wale watu ambao walivaa hiyo uniform kabla ya hao wenyewe wavae na sasa hivi wako kaburini? Are they not aware of that? Are they not aware that kuna wale watu ambao walivaa hiyo uniform sasa hizi ni wenda wazimu wengine sasa hizi wako nyumbani kwa sababu walifutwa kazi? They're not aware of that. Why can't you handle Kenyans? Why can't you handle your fellow citizen like someone who understands what other people are going through? Hilo jambo limeniuma sana. Na lingine mtazamaji, ningependa kuuliza hivi ya kwamba kazi yake Mosiria, anaitwa Mosiria maana huyu Mkisii. Kazi ya Mosiria ni nani kwenye Nairobi County under Johnson Sakaja? Kazi ya Mosiria ni nani? Kazi ya Mosiria ni gani? Because according to mimi najua kwamba kazi ya Mosiria ni kushughulikia environment, usafi wa mazingira. Hilo ndio jambo ambalo nalijua. Kazi ya Mosiria ni kushughulikia mazingira na usafi wa mazingira ya Nairobi, kutafuta takataka, kuhakikisha kwamba takataka zote zenye ziko katikati ya mji wa Nairobi hazipo zimepelekwa dumping site kule Dandora. Dandora na sijui, I think ni Dandora ndio huwa zinapelekwa kule Dandora. Sasa ni swali, niulize swali. Itakuwaje wewe ni kiongozi, wewe ni mkubwa wa mazingira, alafu unaingia na mambo na land rates? How does it make sense? And let me just say this for free. I've seen a lot of people engaging into battles, but huyu jamaa hii yake is going to end up very badly. Kwa sababu gani? Nasema hivi kwa sababu mimi nimefanya uchunguzi mtazamaji, na mtu yeyote ambaye ana engage into war, into battle with Apostle Ng'ang'a, huwa haiend vizuri. It doesn't end well. King Kaka, it doesn't end well. Aya, hao watu ambao kama serikali yenyewe inamuogopa, alafu wewe kuna kierere yako kwa sababu umetoka Kisii juzi, unaona kwamba jinsi sababu unatembea kila mahali ukioda watu wengine kwa sababu uko under Sakaja, utaenda umorder. I'm very sorry my brother, you've done the wrong thing. This man of God has been in Nairobi, has been here since Moi's time. Kibaki, Moi came, went, left him. Kibaki came, went, left him. Uhuru Kenyatta came, left, went him. Right now, William Ruto is here. William Ruto will leave him. Kenyatta left him. Kenyatta died. Moi died. Kibaki died. He is still alive. He has been in that place. He has been in Nairobi for a very long time. Sasa wewe na kierere yako, ujue unaona kwamba unafanya kazi sana, unasifiwa na watu, Ujinga yako. Unajua mimi, let me just say this. Unajua ujinga ya mtu yaweza ikafanya mtu yule mtu ambaye ni mjinga ajione kwamba mtu mpumbavu ajione kwamba ni mwerevu. Na hakuna kitu kibaya sana kama mtu mpumbavu, mtu mjinga kusifiwa ya kwamba anafanya kazi. Waona ukisifu mtu mjinga, mtu mpumbavu ya kwamba kile ambacho anakifanya ni kizuri, unatia huyu mtu mashakani. Sasa mtazamaji, nimeona kuna hii video hapa ya Mosiria. Ameenda kwa Apostle Ng'ang'a, Neno Evangelism Center jana, wanadaisha 10 million ya land rates. Sasa 10 million land rates, na wewe ni mtu wa takataka. Sitaki kuongea mtazamaji, nataka utazame video yenyewe. Wewe mwenyewe uitazame tu mpaka mwisho.
Leo tumetembelea kanisa ya Apostle Ng'ang'a na tunadai shilingi milioni 10 ambazo kwake alisema milioni 10 ni takataka.
Naomba kwa heshima nishike tu mtu mmoja ndio waweze ku fast track hii process because it's a very hefty bill.
Tushike mtu mmoja achukuliwe hatua.
It's almost 10 point, yeah, so it's about 10 million shillings.
10 million.
10.06.
City Council wa Nairobi, simkuje nikifika. Milioni 10 ni takataka kwangu, hata milioni 5 ni takataka. Naweza hata peana gari yangu.
Ile deni ambayo wana owe Nairobi County 100 is 10 million ambayo wanafaa walipe. So tutakuja hapa kama kawaida, kwa sababu Apostle mwenyewe alisema, niliona video anasema takataka ya 10 million. Mimi ndio nimesimamia takataka, ndio maana nimeikujia inisaidie tuweze tukaenda tukafuel gari zetu tuweze kuokota takataka Nairobi yote, hata hii takataka yake ya hoteli pia tuweze kuichukua. Lengo letu si kuja kufungia neno. Lengo letu ni kwamba neno liendelee, na Apostle Ng'ang'a ni rafiki yetu, tuweze kuwa na amani na tuishi kwa amani na tuendelee kuishi kwa amani na umoja na upendo katika jiji letu. So ujumbe mfikie Apostle kwamba ujumbe yake ilitufikia na yetu pia leo imfikie. Wednesday tutakuja tukunywe na yeye chai vile alisema, alafu atupatie deni letu la kaunti. Asanteni sana.
Amen.
Yaani hiyo takataka ya milioni 10 alisema.
Nimeambiwa hapa watu walipi chai kwa sababu ni ya mashirika. So I only needed two things. Two, a unified business permit. If this person is transacting business. I see the gentleman in red. That is who I was told to speak to. That is who I have spoken to.
Okay.
Secondly, when he told me he doesn't have a UBP,
Listen to me. We are here.
You record yourself.
Who are you? First, who are you? Because we need to know, are you responsible to handle any business here to transact?
Yeah, I'm responsible.
Who are you? Okay. Kwa majina naitwa Geoffrey Mosiria, katibu mkuu wa mazingira gatuzi la Nairobi.
Asante.
Leo hii tuko hapa kutafuta run rates na pia kuangalia hii hoteli yenu kama imelipa license yake ya Unified Business Permit.
So everything is in office. Go in the office.
No, we don't go to the office.
No, what you do is this.
The office comes to us.
We don't go to an office. The office comes here so that we explain.
So call the manager, mwambie akuja na UBP, akuja na food handler ya wenye wanapika chakula pale na wenye wanaserve first.
Yeah.
Yeah, I'm dealing with the restaurant.
Yes.
Hatujaingia mambo ya kanisa.
Ya kanisa tukimalizana huko tunakuja hapa.
Hii kwanza.
Okay.
Yes. So please call the manager for us.
Naomba umuite akuje.
Anaitwa nani?
Kwa majina naitwa Geoffrey Mosiria, katibu mkuu wa mazingira gatuzi la Nairobi. Wewe nani mwenzangu?
Mimi naitwa Reverend.
Reverend Nesta.
Nesta.
Tuko hapa kwa sababu tunakuja kukuserve kama kaunti ya Nairobi. Unajua you are our client, so we are here to make sure that we serve you in a very polite and humble way. So we want to start from this hotel. Can you please accompany us?
Okay, just a minute before I accompany you, because right now, our boss is not around. So there are issues that I cannot handle.
No, we are not dealing with that one first.
No, yes, the hotel is within the church. So I want to give you the number that you can talk to.
Oh, for the hotel owner.
Yeah.
But in the meantime, Reverend, even as you call whoever is in charge, the law requires that any business premise that is transacting needs to display a unified business license. And secondly, the people, listen to me.
So you just need the information, yes.
It's okay. Just listen to me. Listen to me. Let me finish.
It's okay.
You're not letting me finish.
Listen first, the reference.
All of you are very uneasy.
Okay, just
We're not here to fight.
Reference. No one is arresting you. So relax, you are a man of God.
So there's two things I need.
Relax.
I'm relaxed.
As you explain to whoever we're supposed to be talking to, that I need a unified business permit displayed at the hotel.
And I need a food handler certificate for the people who prepare food there. Okay? As I've gone there and I've been explained to, there people don't pay. It's not a business. It is washirika who come here to drink tea. Okay? That means the tea here is free of charge as far as I'm concerned. Okay. Level 2 means somebody must be cooking that tea. That person must have gone to get tested to make sure that the food that is being served to washirika is also healthy for consumption.
Is healthy.
That is step number 2. So 2 documents I need, even as you discuss with whoever, is a unified business permit and the food handler certificate for, I saw a lady, I'm not sure whether she's still the chef, I don't know how many people work there, but I'll need that information.
Na mimi ningependa nijue takataka yenu inaenda wapi, kwa sababu mna generate takataka, nani anachukua ama mna dispose aje hiyo takataka?
So see, first of all, let me first do. So let me give you the number that you call, then you talk, then from there you
Yes, start with this one. You see, you are the one who do this. Who is responsible there as the manager? You are the person who is responsible for this establishment today.
No, me mimi niko in charge.
Yeah?
Nimeachiwa ndio sio nasema, wacha nikuelezee ili tuende pole pole.
Si wewe ndio boss sasa kwa sasa. Wacha nikueleze hivi. Wacha
Nimekwambia boss is not here. You know that.
Yeah.
Sasa ameniachia tu, ameniambia sasa ni talk to the person, ndio nimekupatia namba yako uongee, then you explain kile ambacho unataka. So that's okay.
That sounds like a problem to me, Reverend.
You see, Reverend, our business,
Unajua vile ambavyo umekuja mnataka kuja kutafuta what you are looking for.
Unless the boss travels with the documents.
Reverend, let me ask you.
Si mnataka mtu
This hotel, does it belong to the church or it belongs to the person who has rented it from the church?
si ndio mimi nakwambia hivi, wacha nikupatie namba uongee na boss.
Mpigie, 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 uweke loudspeaker.
Mimi saa hii mambo yote.
How are you, Pastor Muturi? Niko salama na shukuru. Naitwa Priscilla. Yes, I'm from Nairobi City County. We are here at your premises up at Neno Evangelism Center. There's a restaurant here that seems to be operating. I came to look at their documentation to see whether they have a business permit and to see whether they have a food handler certificate. To my dismay, I'm told hii restaurant ni ya washiriki, so hawalipiangi chai na wenye wako hapa hata hawana the food handler certificate. So I'm here on two issues. One is about the restaurant, and two is to serve your land rate bill formally and officially now from the county. The land rate bill, yes.
Yes.
So I don't know whether mko na UBP na hizo food handler za hawa watu wa hii restaurant. Hawajachukua bado. So siwache tu nibebe mtu mmoja naomba kwa heshima nishike tu mtu mmoja ndio waweze ku fast track hii process.
Tushike mtu mmoja achukuliwe hatua.
Hii maneno ingine ya land title tutarudi Wednesday because it's a very hefty bill. It's almost 10 point, yeah, so it's about 10 million shillings.
10 million.
10.066146. So this one will come back to deal with it on Wednesday. But for now, my biggest issue is this restaurant, because we cannot be serving thousands of people tea. And huyo mtu hajapimwa, hatujui kama what these people are consuming is safe. And of course, also a bit of work has to be done around this whole kitchen area as well. Yes, that's what I was telling Reverend Nesta. Hatujakuja vita today, tumekuja politely to just see whether you are compliant. And since we found a problem, we're just trying to do a bit of assisted compliance. Apostle, me, I will go with your word, because I'll be back here on Wednesday and I will have people keeping tabs on this restaurant. Please assure me it will be closed. Let your people go to City Hall. Let them apply for their business permit. Let them apply for their food handler certificate. Let them pay. And by the time I'm coming here on Wednesday, I want to have it on display. Otherwise, now I'm really going to have to arrest someone. Yes. Yes, sir. Time, please check so that by the time I'm coming here on Wednesday, out of respect for you and the church, then, at least try and comply. We don't want to put that poster here and clamp down your property because me and you have spoken and we've agreed. Is that in order?
Shika kusaini.
That is. Thank you, sir.
Na takataka yao wanani jengo.
Oh, go.
Ref.
Huyu ni apostle.
Oh, Apostle.
Kwa majina naitwa Geoffrey Mosiria, katibu mkuu wa mazingira gatuzi la Nairobi. Hii restaurant inasabu watu zaidi ya 1000. Takataka yenu nani anabeba? Hii takataka leo hii, unajua hii deni ya mko nao ya milioni 10, naomba muangalie hata kabla ifike Wednesday muweze kuwa mmelipa ili tuweze kuwapatia services. Sababu hii takataka mna generate huwa tunabeba na inafaa ilipiwe. So tutakujia pia mtuonyeshe inabebwa aje ama ndio inapelekwa wapi kutoka hapa. Na pia salimia rafiki yetu Apostle Ng'ang'a, mwambie Wednesday tutakujia ile alisema takataka yetu milioni 10. Sawa sawa, asante. Namba mtaachiwa. Asante.
Unajua wananchi wa Nairobi wananiona hapa wanashangaa.
Tazama hapa.
But hapa ni kazi. Sisi tunatafuta mshahara yetu. Tunatafuta pesa ya kutengeneza barabara. To make sure maji zikuje kwa manyumba. For all the services that you are looking for, and for all the services that Nairobians want, to get them, we have to collect kodi, ushuru. It's as simple as that. Eh?
Yes. Kama
Ukilipa.
So mtazamaji, ningependa nisikie maoni yako kwenye sehemu ya maoni kutokana na hayo mambo mawili ambayo umeyatazama, umeyaona, umeyasikia. Alafu usikose kuniambia hii video unatazama ukiwa pande gani ya Kenya.